Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 16 ya kwamba Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu. Yeye ambaye hana Roho Mtakatifu hana uhai, hana uzima, maana uzima wa mtu uko katika pumzi ya Mungu. Na katika Yohana sura ya 10 na mstari wa 30 Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Asubuhi ya leo tunaendelea na sehemu nyingine na tunaangalia kazi za Roho Mtakatifu. Jumatano wiki hii katika ibada ya mafundisho tulijifunza ya kwamba kazi kubwa na ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kumpa uwezo yeye aliyemwamini Yesu Kristo kumpokea Mungu ndani yake. Mungu anaishi ndani ya mwanadamu kwa Roho Mtakatifu. Na tuliona pia ya kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri. Wale waliomwamini Yesu Kristo wamewekwa chapa ama alama kwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Chapa inaonyesha umiliki. Kwa hivyo wenye Roho Mtakatifu maana yake wana chapa ya Mungu na wanamilikiwa na Mungu. Yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu, Biblia inasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 9 ya kwamba huyo si wa Kristo. Na tuliona ya kuwa ni Roho Mtakatifu ambaye huwabatiza waliomwamini Yesu Kristo kwa moto. Yohana Mbatizaji aliwaambia wanafunzi wake katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 ya kwamba yeye anawabatiza kwa ubatizo wa toba, lakini yupo ambaye ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji, na akasema hata hastahili kugusa kamba za viatu vyake. Huyo hubatiza kwa moto. Na tunapobatizwa kwa moto ama kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunakuwa sehemu ya kanisa. Ndipo mimi na wewe tunaitwa ni kanisa la Mungu. Ikiwa umebatizwa kwa Roho Mtakatifu, utaitwa kanisa la Mungu. Utakuwa kiungo kati ya mwili wa Yesu Kristo. Na tukasema jinsi mwili ulivyo, mikono haiwezi ikaiambia miguu kwa nini unatembea taratibu, ama masikio yakaiambia macho kwa nini hauoni, ama kidole kikijikwaa na kuumia, mkono hauwezi ukasema kwa nini. Utaugua, utaumia, utalia, kwa sababu ni viungo katika mwili mmoja. Kwa hiyo ukiona ndani ya kanisa wanawake, vijana, wapo watu ambao muumini akipata shida wanafurahi, au sio kanisa. Ukiona ya kwamba yupo mtu ambaye anakusema vibaya na yeye anaabudu katika madhabahu unayoabudu, ujue huyo sio kanisa.
Maana yake huyo sio mwili wa Kristo, kwa sababu hakuna kiungo cha mwili kinachofurahi wakati kingine kinapata shida. Wanaoleta shida katika makanisa ni wale ambao hawajabatizwa kwa moto, maana bado pamoja na kwamba tuko nao wanaingia kanisani, lakini sio kanisa, sio sehemu ya mwili wa Yesu Kristo. Kazi yetu kubwa ni kuwaombea ya kwamba Bwana yeye mwenye mamlaka ya kubatiza kwa moto awabatize hivyo. Haleluya. Kwa hivi Jumatano tuliangalia kazi nne tu za Roho Mtakatifu, na tuendelee sasa. Wale waliokuwepo wataandika namba 5, ambaye hakuwepo anaandika 1, maana namba 1 mpaka 4 haijui ni ipi, alafu atakopi kwa yule mwingine aliyekuwepo kwenye ibada ya Jumatano kujua namba 1 hata 4 ilikuwa ni nini. Biblia inasema kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kutawala maisha ya Mkristo. Kutawala maisha ya Mkristo. Watu wengi humwita Yesu Kristo Bwana, na Bwana maana yake ni mtawala. Unapomwita Yesu Kristo Bwana, maana yake sehemu zote za maisha yako, maisha yako yote yanatawaliwa na Yesu Kristo. Katika kuongea kwako, watu wanaona unaongea kama Yesu anavyoongea, kwa upendo, kwa huruma, kwa unyenyekevu. Kama Bwana anatawala maisha yako, kama Yesu ni Bwana wa maisha yako, roho yako, nafsi yako, mwili wako si mali yako, ni ya Bwana. Kwa hivyo kufikiri kwako utafikiri sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kama Yesu Kristo ni Bwana, fedha unayopata kutoka katika kazi za kuajiriwa, kazi za biashara, mifugo, uvuvi, sio za kwako, ni za Yesu. Kama Yesu Kristo ni Bwana. Watu wengi wanamuita Yesu Kristo Bwana, lakini katika hali halisi katika maisha yao Yesu sio Bwana wao. Roho Mtakatifu ndiye anayemfanya Yesu Kristo kutawala maisha ya waliomwamini. Oh, haleluya! Na mimi naomba niseme na wewe namna gani tunaweza kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana. Ninajua unamwamini, ninajua unasema ni Bwana, ninajua unasema yeye ni njia na kweli na uzima, lakini kwa nini Yesu Kristo si Bwana kwako? Ama ni namna gani unaweza ukamfanya Yesu Kristo kuwa Bwana ikiwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yako? Jambo la kwanza, kwa hizi ni point kati ya point ya 5. Jambo la kwanza, usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Kama unataka Yesu Kristo awe Bwana, usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Waefeso 4:30. Haleluya. Naomba msomaji asome waraka wa kwanza wa Yohana Sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kuacha kutenda mapenzi yake. Maana ikiwa utaisikia sauti ndani yako ya kwamba msaidie dada huyu ana shida, msaidie kijana huyu nimemtuma kwako, toa sadaka hii ya shukurani, halafu usifanye, maana yake ni kwamba Yesu sio Bwana. Maana yake ni kwamba Yesu hawezi kuamua lolote kwenye maisha yako, na kwa kutokufanya hivyo unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini njia nyingine ni sauti ambayo unaisikia katika nafsi yako ikikuzuia kutenda dhambi, ikikuzuia kutokusema mambo ambayo ni chukizo hata kwa masikio ya wanadamu. Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Mungu linasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Haleluya.
Amen.
Usifikirie uzinzi, usifikirie kutukana. Lakini unaposhindwa kufanya yale ambayo Roho Mtakatifu amesema katika nafsi yako ni dhambi. Na ndio maana wengi watazuiwa kuingia katika ufalme wa mbinguni na watamuuliza Yesu, how, why? Kwa sababu atahesabu yale ambayo wanadamu walikuwa wanamwambia, usiue, usizini. Ndio maana Yesu akamwambia tajiri yule kijana, kama unadhani umeikamilisha Torati ya Musa, uza mali zako zote wape nani? Maskini. Yesu hakuhangaika na jibu la kijana yule ya kwamba anazitii amri za Mungu. Alichomwambia, uza mali. Na Biblia inasema kijana yule akanung'unika kweli. Kama Yesu ni Bwana, utauza mali. Kama Yesu ni Bwana, utatenda vile sauti yake inasema. Mara ngapi hukufanya? Ni dhambi. Oh, haleluya. Unawezaje kumfanya Yesu atawale maisha yako ama awe Bwana wa maisha yako? Biblia inasema katika Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 16, kuenenda kwa Roho. Kuenenda kwa Roho. Lakini naomba tusome Mithali. Umeandika Wagalatia 5:16. Tusome Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Kama unahitaji Yesu Kristo awe Bwana, enenda kwa Roho. Maisha yako, mambo unayoyafanya kila siku, yasiuangalie mwili huu. Paulo akawaandikia Wakorinto akasema, msiviangalie vinavyoonekana, ni vya muda tu. Vile visivyoonekana vinadumu na ndivyo vya muhimu kwenu. Methali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa umesoma Chuo kikuu. Lakini kama unataka Yesu awe Bwana wa maisha yako, usitumainie elimu yako. Unaweza ukawa una fedha, lakini kama unataka Yesu awe Bwana wa maisha yako, usiangalie fedha na kuitumainia. Kila siku muulize, fedha hii nifanye kwa ajili gani? Nifanye nini fedha hii? Niiweke wapi fedha hii? Kila siku mwambie Bwana, ninaomba maarifa yako, kwa sababu imeandikwa katika Isaya 11 na mstari ule wa pili ya kwamba Roho Mtakatifu aliposhushwa siku ile Yesu anabatizwa, ndani yake aliweka roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya kumcha Bwana, roho saba za Mungu. Kwa hivi elimu yako si kitu, usitumainie kama hauna maarifa ya Yesu Kristo. Nguvu zako si kitu, kwa sababu Biblia inasema ndani ya Yesu Kristo tunaishi, tunakwenda na tunao uzima wetu ama uhai wetu. Watu wengi wanakosa hata nafasi ya kumwabudu Bwana kwa sababu wanadhani wanaweza maisha kwa akili zao, kwa nguvu zao. Lakini miaka inapita, majira na nyakati zinabadilika na wako vile vile. Ingekuwa ni heri ukatoa muda ukasema, mwaka huu 2022 ninamfanya Yesu Kristo kuwa Bwana, nitaenenda sawa na mapenzi yake, sitafikiri mimi kwa akili yangu, nitamsubiri Bwana. Sitaamua mimi kwa akili yangu, nitamsubiri Bwana. Alafu uone how this loving Jesus will change your life. Hallelujah. Lakini namna nyingine ya kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana ni kutomzimisha Roho Mtakatifu. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Kutomzimisha Roho Mtakatifu. Naomba msomaji asome. Ili Yesu awe Bwana, ili Yesu awe Bwana wa maisha yako, usimzimishe Roho Mtakatifu. Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza 5:19.
Neno la Mungu linasema, msimzimishe Roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unaweza kujiuliza ni namna gani ninamzimisha Roho? Kumzimisha Roho ni kumzuia. Ni kufanyaje? Ni kumzuia, ni kumpinga, ni kumshusha, ni kumfanya si kitu kwako. Kwa hivi, jambo la kwanza, ili usimzimishe Roho Mtakatifu, mfanye awe msaidizi wako. Ili usimzimishe Roho Mtakatifu, imeandikwa katika Yohana 14:16. Ukimfanya kuwa msaidizi, hautamzimisha Roho Mtakatifu. Chukulia mfano wa mke na mme. Biblia inasema mke ni msaidizi.
Mke atakuwa na vipawa, atakuwa na karama, atakuwa na ujuzi, atakuwa na maarifa. Kuna mambo mengi mazuri anaweza akafanya. Mwanamume ambaye hampi nafasi mke kusimama kwenye nafasi yake, kutenda yale anayoweza, anamfanya mke wake awe kama kitu kisichokuwa na umuhimu ama maana. Faida ambazo angezipata kutoka kwake hatazipata. Ana kipawa cha biashara, hatafanya biashara. Cha kazi, hatafanya kazi, kwa sababu amezuiwa. Ukitaka Roho Mtakatifu akusaidie, mpe hiyo nafasi. Mtu anapewa msaidizi kwa sababu yeye mwenyewe hawezi peke yake. Yesu aliposema nitawaletea msaidizi, alijua ya kwamba hatuwezi peke yetu. Kwa nini unamzuia yeye ambaye ametumwa kukusaidia kuishi maisha ya ushindi, maisha ya raha na furaha, maisha ya kupata utajiri? Maana ni yeye Mungu anayetoa nguvu ya kupata utajiri, ya kuendelea, ya kupata mafanikio. Did you ever thought of that? Umewahi kufikiria ya kwamba ipo roho iliyotumwa kwako kukusaidia ufanikiwe katika maisha yako, unaizuia? Ipo nguvu iliyotumwa iishi ndani yako ikusaidie kufanya yale ambayo unayapanga kuyafanya kila siku, umeizima. Inawezekana hujawahi kufikiria hivyo. Leo ni siku nyingine, umwambie Bwana ile nafasi ya Roho Mtakatifu ikaonekane na itende kazi kwa nguvu. Haleluya. Naomba sasa tusome ile Wagalatia 5:16. Utamzimisha Roho ikiwa unaenenda katika mwili. Wagalatia 5:16.
Galatia 5:16 neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Oh, haleluya.
Amen.
Tunahitaji kula chakula. Wanawake wanapenda chips, kuku, chips. Chakula ni kwa ajili ya mwili. Lakini ikiwa nyumbani utakosa furaha kwa sababu kile chakula unachokipenda hakipo nyumbani, wewe unaenenda kimwili. Ikiwa utagombana na baba, ikiwa utahuzunishwa na mume kwa sababu kile unachokipenda kimekosekana, na ukajikuta unagombana naye, ukajikuta hamuelewani, unaenenda kimwili. Mavazi ni kwa ajili ya kustiri mwili. Mavazi ni kwa ajili ya kustiri uchi. Biblia inasema Mungu aliwavika mavazi Adam na Hawa, ya kiroho na ya kimwili. Kwa hivi, ikiwa utaishi maisha ya kuhuzunika kwa kuwa umeona kuna mtu amevaa nguo ya gharama fulani na wewe hauwezi, na ukajikuta unakosana na watu kwa jambo hili, unaenenda kimwili, kwa sababu nguo ni kwa ajili ya kustiri mwili. Kwa hivi haijalishi Imenunuliwa Boko Mnadani Dar es Salaam kwa 2000 ama imenunuliwa Kariakoo kwa 50,000, ni nguo. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wengi wanatenda dhambi kwa sababu wanaenenda kimwili. Inawezekana hata una nyumba lakini bado haumshukuru Mungu asante kwa nyumba hii, kama ambavyo haumshukuru Mungu asante kwa nguo hii ya shilingi 2000. Unahuzunika, unataka ya shilingi 100,000. Umshukuru Mungu kwa nyumba ulio nayo, unataka uwe na nyumba kubwa na wewe uonekane unaenda kimwili, na utatenda dhambi kufikia hilo unalotaka. Biblia inasema mwili hauridhiki. Kama mwili ungekuwa unaridhika, wewe ungeweza kufunga mwaka mzima, kwa sababu miaka 20 iliyopita umekuwa ukila chakula. Kama mwili ungekuwa unaridhika, ungeuambia miaka 20 iliyopita nimekulisha chakula, mwaka huu 2022 hakuna kula. Sawa sawa, uambie basi tuone. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usienende katika mwili. Ni Roho Mtakatifu tu ndiye anayeweza kukusaidia kujiona ya kwamba wewe ni mzuri. Hata wanawake wakihangaika ni kwa sababu wanaenenda kimwili. Najua kila mtu aliyeumbwa duniani ana mzuri wake. Yaani kuna mtu akimwangalia dada fulani anasema, "Hey, angalia kale kapua, yale macho, nitampataje yule dada awe mke wangu?" Anahangaika huyo kaka. Na mwingine yaani anampitiliza hata kama hajamuona. Wakati yeye huyo anasema basi hata nisalimie. Lakini Roho Mtakatifu atakayekwambia wewe ni wa thamani, Bwana anakupenda jinsi ulivyoumbwa. Lakini kimwili utatafuta, ukitoka Boko kwenda Kariakoo hujasalimiwa, kaambiwa umependeza, unasema hivi kweli? Au niongeze niweke lipstick ya kijani? No. Oh, haleluya. Soma waraka wa kwanza wa Yohana 3 na kwenda kumaliza. Sivyo ambavyo ningependa kufundisha kwa mahali hapa nilipofika, lakini leo ni siku ambayo ina mambo mengi sana. Amina. Anza mstari wa 8. Yohana wa kwanza sura ya 3, anza mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ndiyo.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Subiri kwanza. Tunapoongelea kazi za Ibilisi ni mambo mengi sana, kwa sababu mengi yanayotendeka ya kimwili ni ya shetani. Yote ya kimwili ni ya shetani, yote ya dunia ni ya shetani, na ni Roho Mtakatifu ndiye anaweza kuyaondoa katika akili yako, katika ufahamu wako. Endelea.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ninayoyasema ndiyo yatawafanya watu wengi wasiingie ufalme wa mbinguni. Biblia inasema yeye mwenye Roho Mtakatifu hatendi dhambi. Kwa hivyo wewe kariri dhambi tu unazozijua, lakini yapo mambo ambayo Unayaona ya kawaida yatakuzuia. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hakuna chakula nyumbani, una amani. Unasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ukiwa hauna fedha kwenye wallet, unasema imeandikwa katika Hagai 2:8, fedha na dhahabu ni mali ya Yesu Kristo, atanipa kesho. Na unatembea vizuri, hauonekani kuchanganyikiwa hivi. Yupo mtu akiwa hata hana shilingi 100 anaonekana amechanganyikiwa, hata hawezi kuongea na watu. Uhai wa mtu hauko kwenye wingi wa vitu alivyo navyo. Lakini ni sauti ipi, ni nguvu gani utakayokuwa nayo ndani yako ya kuona kila kitu ni sawa? Ukiwa na Roho Mtakatifu, mtu akikutukana unasema hujui kile kilicho ndani yangu. Kwa hivi neno hilo linaingia upande mmoja wa sikio linatoka, halikai moyoni. Ndio maana Biblia inasema mtu mwenye Roho Mtakatifu hatendi dhambi. Muombe Bwana, imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza 14. Muombe Bwana. Oh, haleluya. Ishi maisha ya furaha, ishi maisha ya raha. Mimi unavyoniona ninaishi sio kwa sababu ya mambo ya dunia tena. Ninaishi ili nitimize kusudi la Bwana. Hata watoto wangu huwa nawaambia, wala msifikirie ya kwamba itakuwaje miaka ijayo, maana hata mimi sifikirii juu yenu, kwa sababu Mungu ndani yangu ananiambia kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa, ya kwamba huyu Mungu atawatunza, huyu Mungu atawapa kila kitu. Na sijawahi kusumbuka katika akili yangu kuteseka kwa lolote lile, hata liwe gumu vipi, hata liwe gumu vipi. Kila kitu ni cha kawaida. Ingekuwa ni heri Yesu Kristo awe Bwana, Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Biblia inasema Yesu akamwambia Nicodemus, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hutaurithi uzima wa milele. Na kuzaliwa kwa Roho ni kuwa na Roho wa Kristo. Bwana atubariki. Haleluya. Kama lipo swali, karibu wanasifa.